Umeona, na ukija kuangalia ile sehemu ambayo anataka kumpiga chenga Diarra, huwe na uwezo mkubwa sana, ni karibu pia Chagamba. Hizi dakika chache huyu Chama atatuletea madhara. Kwa sababu gani? Chama ni mtu, nakwambiaje, leo Kayoko nisikilize, kifo kinachofuata GSM Mala. Kamara kama angetaka kutupigisha shoti, umeona? Angetupigisha shoti hii akaravusha mo. Subiri nikwambie kitu kimoja. Yanga wanacheza kweli dabi.
Wale jana waliona wakosea.
Namjua Kayoko. Umeona? Na sisi tushapata faida kuhusu marefa msimu huu. Wakae kimya. Wasonge kigageuka mwalimu, na mimi nakwambia Chagamba na bado.
Hapa ni kwamba mashabiki wengi wa Simba wanasema ubingwa wao basi.
Na bado.
Wewe uko upande gani? Watu wengi wameridhishwa.
Hauwezi jana ukamlaumu mchezaji yoyote. Wachezaji jana wamepambana sana. Ila sisi tunachozidiwa, mwalimu kawa mwanafunzi, unaleta tempa, unawatukana kina Chagamba. Wanakosa gani wakina Chagamba?
Miraji.
Kwani wao ndio wamecheza? Usiwaamini viongozi wa Simba hata kama akikwambia mchana na mchana kweli unaouona. Tafuta kitu cha kujithibiti. Kumbusha. Aliwaambia watu wa Yanga, mnakuwa wanyonge sana mnapokuwa viwanjani, wabaridi. Alafu pakati hapa kuangalia injari yake waligongana na walijua. Umeona? Huyu ndo anatuliza. Umeona?
Hapa kati hapa.
Hapa kati.
Dabi sasa hivi inatabilika sasa hivi.
Dabi, dabi.
Sasa hivi.
Yaani dabi sasa hivi Chagamba sasa hivi dabi. Tabiri udogo wa magoli.
Ni rasmi sasa ya kwamba Dar es Salaam ni ya kijani pamoja na njano ukichanganya na nyeusi, kwa mbali ndo rangi ambayo imeiandama Dar es Salaam kwenye upande wa soka, lakini vile vile Tanzania nzima kwenye ule mchezo mkubwa ambao kila mmoja alikuwa anatamani kujua kwamba kitatokea nini, dabi ya Kariakoo. Simba akimkaribisha Young African, lakini mwisho wa siku Young African akiondoka na ushindi wa goli 1-0, na umekuwa mwendelezo wa mechi ya 4 mfululizo Young African akichukua ushindi mbele ya Simba kwenye Kariakoo Derby. Niko na Miraji mara moja kwenye touchline ya Finest Online ambayo huwa inawezeshwa na MGN Insurance Company, ambao hawa ndo wababe na mabingwa wa kukupa bima nchini Tanzania, wakiwa na bima tofauti tofauti kulingana na changamoto ama kile ambacho wanapitia kila siku. Wako na bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Usisahau vile vile ya kwamba wako na bima kwa ajili ya makazi na wako na bima kwa ajili ya wakandarasi ama bima kwa ajili ya ujenzi na bima kwa ajili ya biashara vile vile inapatikana MGN ambao wako Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Bila kusahau ya kwamba kupitia QR code ambayo iko nyuma yangu, QR code pekee unaweza ukaskani na kukata bima yako wakati touchline inaendelea. Na nikukumbushe mawakala wa MGN wanapatikana Tanzania nzima, huku wakifanya kazi masaa 24 kukupa bima wewe katika muda ambao wewe unauhitaji. Upande wa kushoto tuko na Kauga Kanzu Classic, wataalamu wa kukupa mavazi nadhifu kabisa ya Kiislamu, lakini vile vile kupamba maharusi wa kiume ambao kwa hivi sasa wanapatikana Dodoma, mtaa wa Gaddafi na Arusha Road pale ambapo makao makuu bado ni pale pale Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Miraji mara moja, Che Guevara, Benchika mwenyewe.
Oya, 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 oya.
Uko freshi?
Nipo fiti Gamba, nipo fiti, nipo fiti kama makochari, kama makochari.
Unyama mwingi, ubaya ubwela au nyie hamuogopi?
Ubaya ubwela ndugu yangu upo mdomoni tu, sio moyoni.
Miraji, jana dabi ya Kariakoo, mchezo mmoja ambao ndo mkubwa peke yake hapa Tanzania, unaowakutanisha majiant wakongwe wa hizi kazi, Young African pamoja na Simba.
Yeah. Yeah.
Jana mmekaa tena kwa mara ya 4 mfululizo mbele ya Young African. Kwanza mchezo ulikuwaje kwako wewe? Japo mengi yamezungumzwa baada ya mchezo, yapo yaliyozungumzwa kabla ya mchezo, lakini nataka nijue dakika 90 kwako wewe zilikuwaje? Tukianza na kwamba mlianza mchezo mkiwa juu, mlitengeneza nafasi nyingi, Young African akaonekana ya kwamba anapaki basi, lakini kipindi cha pili wakafungulia booster na booster ikajibu jioni.
Ndio. Ni kweli, ni kweli, ni kweli Chagamba, mchezo ulikuwa mzuri sana na mchezo ulikuwa kimbinu.
Ndio.
Na mimi nilimekwambia Chagamba, tutaona mbinu mona za makocha na tutaona mbinu za wachezaji.
Na mpira utakuwa na magoli machache.
Na mpira utakuwa na magoli machache sana, sio ni magoli mengi.
Ndio.
Umeona? Utabiri wa magoli mengi, umeona, ukakubali.
Ukakubali.
Umeona? Magoli yalikopo ni machache.
Ndio.
Umeona, manake ni moja nazungumzia. Ushanielewa bwana Gamba? Na ukija kuangalia katika swala la kupishana, Yanga walikuja baada, umeona, sisi kulazimishwa kufanya sabu. Umeona, lakini kipindi cha kwanza Yanga walijua kabisa kama Simba watahitaji goli la mapema. Kwa hiyo cha kufanya lazima tuwaheshimu. Tunawaheshimu vipi? Sisi staili yetu ya kucheza tunapenda kukimbia. Umeona, Simba wasikimbie. Umeona, na ukabaji tukabe watu wote. Umeona, Manake tunazungumzia Khalid Aucho apate msaada kwa Maxi Nzengeli, Mudathiri haya apate msaada kupitia Pacome, ushansoma Aziz Ki vile vile atoe msaada.
Ndio. Ndio.
Umeona, kupitia winga zake zote mbili atoe msaada.
Zote mbili. Ndio.
Ndio kitu ambacho umeona kilichokuwepo, na mtu ambaye alikuwa anamtegemea mtu wa mwisho ni Dube. Yaani watushambulie kwenye kutustukiza. Lakini hata kuja kuangalia sisi tulijua kama Yanga atacheza kwenye staili ile. Ndio maana ukija kuangalia sisi tulikuwa tuna utulivu sana kwenye kutoka nyuma. Na Yanga hata umeona kwenye zoni yetu sisi walikuwa hawaji wengi. Walikuwa wanajua kabisa Simba wanahitaji sisi tuende wengi. Walikuwa wanachokifanya, si ndio? Wanasogea tu mbele. Umeona, lakini hawaji wengine kama kina Khalid Aucho, maana yake pale kati wapungue, si tuendelee kukimbia na pale space ziendelee kuwa kubwa.
Ndio.
Yanga wakufanya kile kitu.
Sawa sawa.
Umeona? Walikuwa wanachokifanya Yanga, si ndio? Yaani kuboresha, umeona, idara yao, umeona, ya ulinzi na plani zao, wasitoke kwenye shepu yao.
Ya ulinzi.
Walikuwa wanajua kabisa Simba wanahitaji goli la mapema. Kweli tulipata chance. Tulipata chance.
Mapema kabisa dakika 4.
Mutare jana akacheza kwenye kiwango kikubwa sana.
Bwana kabadilika.
Kacheza kwenye kiwango kikubwa kikubwa sana. Hakionekani kwa sababu tumepoteza mchezo.
Hicho ndo cha msingi.
Umeona, dakika 6 Mutale anaenda kupiga pasi ya utulivu kabisa. Christian Leonel Ateba Mbida. Umeona, akaleta uchoyo wa striker, uchoyo wa forward. Umeona, ni kitu cha kawaida kwa Kibu kaonesha ni wapo watu wawili.
Kibu anaonyesha hii hapa.
Umeona, na ukija kuangalia ile sehemu ambayo anataka kumpiga chenga Diarra, huwe na uwezo mkubwa sana, ni karibu. Umeona, kama vile sio vitu vyako.
Alishafika.
Umeona, Diarra ni kipa mzuri sana. Na tunajua kitu anachokifanya Diarra. Unaona, na unapoambiwa kipa bora, Chagamba anafanya ubora wake kwenye mechi kama zile. Yaani zile mechi ambazo zina nafasi chache. Nafasi zile zile yeye anafanya kabisa zile nafasi zisionekane. Ndio kitu alichokifanya Diarra. Tumepata nafasi chache, Diarra zile nafasi zote kazificha. Kuonekana kama vile sisi hatujapata nafasi. Sijui unanielewa? Kashindwa kumpa Kibu Dennis. Umeona, kama angempa Kibu Dennis goli liko wazi, kwa sababu Diarra alijua kabisa kuna mambo mawili, anipige chenga au mpira au chopu. Ndio maana Diarra alimuibia sana Ateba. Alijua mastreka wana tabia gani.
Na alijua akipata akili ya kuutoa nimepotea.
Na alijua mastreka wana akili gani. Umeona wanavyofika kwenye ile zoni. Diarra ni kipa mkubwa sana Chagamba, hiyo haipingiki. Na ukubwa wake unaona kwenye mechi kama zile. Mechi zenye pressure, mechi zenye nafasi chache na za hatari, Diarra anaenda kuzifinya zionekane nafasi ni ndogo na vile vile sio za hatari.
Baada ya pale mkaanza kushtukizana. Huyu anaenda, huyu anaenda.
Umeona? Na
Haikutokea chance nyingine kubwa.
haikutokea chance nyingine kubwa, ingawa Yanga kuna chance moja walitengeneza ile ya Pacome. Umeona Aziz Ki alipiga on target, alijua ule mpira tayari upo kambani, kwa sababu hata jinsi alivyoupiga aliona kabisa sehemu niliyopeleka ni salama. Ni kweli sehemu aliyopeleka ni salama, umeona, ila Kamara naye jana alikuwa kwenye kiwango kizuri sana. Umeona, ila ni mistake midogo tu. Umeona, watu wataki kumzungumzia leo kwa kitu alichokifanya, watu wanamzungumzia kwa kosa alilofanya. Hataki kumzungumzia kwa mazuri aliyofanya, wanamzungumzia kwa kosa alilofanya.
Miraji, kipi ambacho kilisababisha mpaka mkawa mko juu wa kipindi cha kwanza? Mlishambulia sana, pressing ya maana, nafasi zilikuwa nyingi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Afu kipindi cha pili mkageuka. Yaani ninyi mkawa Young Africa na kipindi cha kwanza, Young Africa ikawa Simba ya kipindi cha kwanza.
Ndio. Yanga kitu ambacho walichoini kitu kimoja. Cha kwanza, umeona kipindi cha kwanza walicheza kwenye plani yao. Umeona wasiondoke wengi, watuheshimu, umeona, na walijua Simba tunataka goli la mapema. Hilo waliwini. Umeona, na walijua kabisa labda watahitaji goli la mapema kutokana na baadhi ya dakika, aidha dakika 15 au wanaweza kucheza zaidi ya dakika 25 au wanaweza kucheza ndani ya dakika 30. Wakichoka sisi ndo tuje. Lakini mpaka dakika 45 zote sisi tulicheza kwenye kiwango kikubwa sana. Kitu ambacho sisi kilichotukosti kutoka kwa Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma alikuwa tayari kashawawini viungo wote wa Yanga. Ndio maana Fernandez alikuwa na utulivu mkubwa sana, kwa sababu Yusuf Kagoma alikuwa anamwambia Fernandez, wewe sogea kokote unapotaka wewe, mimi hapa kati niachie mimi.
Nipo.
Nipo. Abdulrazak Hamza, Shemaloni Fondo watakuwa salama. Ndio maana ukija kuangalia, umeona Yusuf Kagoma kipindi cha kwanza ndio kiungo aliocheza follow nyingi kuliko kiungo yoyote. Kwa sababu gani? Alikuwa anajua kunusa kwa kila aina ya hatari. Hii hatari kama mpira hujafika kule mimi nigonge, anagonga. Hii hatari kama mpira hujafika huku mimi nipambane, kweli anaenda kupambana. Ndio maana hata kuja kuangalia ile injury yake. Umeona? Alienda kufanya nini?
Alienda kugonga pale.
Alienda kugonga na wale walimjua kabisa kama huyu sisi hatujamgonga. Umeona huyu atatusumbua, huyu ndo anaharibu mipango. Ndio maana hata kuja kuangalia injury yake waligongana na walijua. Umeona? Huyu ndo anatuliza Umeona?
Hapa kati hapa.
Hapa kati huyu ndo anatuliza idara ya ulinzi ya Simba. Che Malone Fondoh utulivu, Abdulrazak Hamza, umeona? Ukimwangalia Shomari Kapombe, Shabalala. Zile hatari zote alikuwa anaenda kushoto kulia yule mwanamume Yusuf Kagoma. Kwa hiyo katika game plan ya wachezaji huyu lazima atoke.
Alafu slow kama
Na tunajua kabisa kama huyu yupo 50-50. Watu wakapiga kwenye mshono yule pale Yusuf Kagoma. Kwa hiyo alipotoka Yusuf Kagoma, umeona kipindi cha pili, umeona manake alitokea vyumbani alivyoongea Agostino Kojefa, alikuwa bado ana pressure ya dabi. No, unajua Chagamba sikongopee mtu. Umeona hii michezo hata kama upo sabu, kuna mchezo kabisa unakuwa haupo tayari hata kama ukiwa benchi.
Ndio.
Unaona kabisa mimi mchezo siwezi kuucheza.
Kwa sababu
Lakini kama utaendelea kuwa tayari, basi Chagamba hauchukui muda mwingi kuizoea pressure ya dabi. Umeona ukiangalia Agostino Kojefa, yani baadaye sana ndo alikuja kwenye ubora, ndo alikuwa ana uwezo kuwatuliza Yanga. Kipindi hiko Yanga washamiliki mpira zaidi ya dakika 30. Manake wanakuja na kuondoka Abdulrazak Hamza. Abdulrazak Hamza alikuwa anaweza kusogeza timu juu. Umeona ukimwangalia Yusuf Kagoma alikuwa anaweza kumwachia Fernandez awe huru. Sasa Fernandez alikuwa muamini Agostino Kojefa, sasa akabidi arudi chini. Yanga pale kati wakatawala. Ndio maana ukaona Yanga wanafanya nini?
Wanakuja tena kwa speed muda wote, muda wote.
Wanakuja sana kwa spidi. Kwa sababu gani Chagamba? Ukiweza kumiliki mpira kuanzia zoni ya kwanza mpaka ya pili, nazungumzia mstari wa kati, umetoka nyuma salama. Chagamba utamiliki mpira hata dakika 100. Yaani ukiweza mpira kufika nao kati, nyuma salama mpaka pale panapoanzia mpira, unaweza ukamiliki mpira hata dakika 100.
Umetoka nao nyuma ukafika mpaka kwenye mstari wa kati.
Umeona? Sasa ukimwangalia Fernandez halikuwaji juu, lazima aongeze idara ya ulinzi. Umeona kwa nani? Kwa Agostino Kojefa. Baada kumuona kila mpira unaokuja Agostino Kojefa yupo tayari, akaona hii itakuwa shida, acha mimi nirudi nyuma.
Acha nirudi.
Sasa kitendo cha kurudi nyuma tushapunguza idadi ya watu pale kati.
Kwa wale wakasogea.
Ehe, wale sasa ndo kabidi wafanye nini? Wasogee.
Wakasogea juu.
Sasa Yanga akaanza kumiliki mpira. Umeona? Na ukija kuangalia Yanga alimiliki mpira lakini tulikuwa bora sana. Mwangalie Kalabusha Mo, umeona alikuwa yupo vizuri sana. Umeona ingawa kuna mistake alifanya ni kawaida kwenye jambo la mpira. Umeona, lakini mwangalia Che Malone Fondoh. Mimi ukiniuliza man of the match kwa upande wangu mimi nitamtaja Che Malone Fondoh. Nitamtaja Che Malone Fondoh.
Che Malone Fondoh.
Jana akafanya kweli kazi. Che Malone Fondoh ni beki mkubwa sana. Ila ana mistake yake, na mistake yake inakuja sehemu gani? Pale anapojiamini sana.
Anajiamini sana. Nataka niwaibie siri. Miraji, mimi nataka hichi kitu sio nijibu mimi, wajibu familia wote. Wakati Taifa Stars inacheza na Kongo, nilikuwa na chat nayo kaniambia akiingia Elia Meshack ama Meshack Elia, mtoto kutoka Young Boys, tumekwisha.
Ndio. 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 Ndio.
Wao watapata goli.
Ndio.
Akiingia Meshack Elia na Fiston Mayele watapata goli. Jana tulikaa wote uwanjani ukasema akiingia Chama tu Yanga wanapata goli. Hiki kitu huwa unakionaga wapi? Maana jana Chama baada ya kuingia goli likapatikana.
Mara nyingi Chagamba mimi nikienda uwanjani naangalia sana mbinu za makocha, kwa sababu nimekwambia mi plani yangu bado ipo pale pale ya kwenda kusomea ukocha. Kwa hiyo mechi kama zile mara nyingi nikienda uwanjani naangalia nini umeona makocha wanachoshindana na nini wachezaji umeona wanavyotekeleza mbinu za makocha. Kwa hiyo niliona kabisa Yanga walikosa mtu ambaye wa kuleta utulivu mbele. Unajua alivyokosa, unajua kwa nini Pacome alitoka? Unajua kwa nini Aziz Ki alitoka?
Hapana, sijajua.
Unajua Chagamba walicheza kwa namba kubwa sana ya kukaba. Umeona kuliko ya kucheza. Kipindi sasa nakuja kuutawala mpira, wale washachoka. Umeona wale washachoka na tayari wakina Abdulrazak Hamza, wakina Che Malone Fondoh washajua washachoka, walikuwa wanawawini kwa kila aina mpira.
Washachoka.
Umeona sasa Nabi, umeona Gamondi akaona hii itakuwa shida. Hawa tayari washazoleka kwa sababu walitumia nguvu nyingi sana kipindi cha kwanza kwenye kukaba. Kwa hiyo sasa hivi tunamiliki mpira lakini tayari washachoka na washazoeleka. Subiri niingize damu mpya. Umeona maana yake ndo akamuingiza nani? Akamuingiza Musonda, akamuingiza Mzinze.
Musonda na Mzize.
Umeona sasa wale vile vile walivyoingia walikuwa hawana ubunifu ingawa wanatawala mpira. Ndio maana nikakwambia Chagamba akiingia Chama, kutokana sisi tupo nyuma, hapa kati tushapotea. Hakuna mtu wa kupiga pasi ambayo ya kukutana na Kamara. Hii mechi tutaipoteza kwa dakika hizi hizi chache. Unakumbuka?
Naikumbuka hiyo.
Nilikwambia dakika 80 baada ya kumuona Chama anaitwa. Chama kaingia kama katika dakika 83 na 4 hivi. Chama ndo kaingia. Nikakwambia Chagamba hizi hizi dakika chache huyu Chama atatuletea madhara. Kwa sababu gani? Chama ni mtu hatari sana kwa staili ile sisi tulikuwa tunaocheza kipindi cha pili.
Mnaokaba mkikaa nyuma hivi na mmesha
Tukikaa nyuma. Lakini kwa staili tunaocheza kipindi cha kwanza, nakwambia hata Chama walete 10.
Hata Chama uwalete 10 kwa staili tuliocheza kipindi cha kwanza, kwa staili ambayo alikuwa anacheza Yusuf Kagoma.
Wasingetoboa pale.
Sio, unanielewa?
Miraji, twende kwenye tukio lenyewe lililosababisha goli. Inapigwa faulo ambayo ilikuwa iko nje.
Ndio.
Ule mpira wengi wanasema angewacha kama ulikuwa unatoka ule. Lakini mwisho wa siku akarudisha ndani, wengine wakasema ilikuwa kona, lakini ukiangalia hata mara 20 haikuwa kona sababu mpira haukutoka nje. Mwisho wa siku akarudisha ndani, likatokea kutokea, Kevin Kijili akamalizia chuma ndani.
Ndio.
Ile tukio lile, kuna haja ya kumlaumu Kamara?
Mimi siwezi kumlaumu Kamara. Siwezi kumlaumu Kamara kwa sababu Chagamba yeye alivyoruka pale kuna vitu viwili. Umeona? Cha kwanza alikuwa labda hahitaji iwe kona, kwa sababu anajua kabisa ikiwa kona kwa dakika hizi za jioni inaweza kaja kuleta madhara. Umeona? Na mpira labda ni udake moja kwa moja, na sio mara kwanza kama la kudaka mipira kama ile kuja nao mpaka chini. Si unaona? Umeona? Kitu cha pili Chagamba, ule mpira ingawa ulidunda alikuwa anaamini anao uwezo tena wa kuumiliki. Umeona, umemtoka bahati mbaya, ni vitu vya kawaida sana. Sio kitu ambacho cha kumuonesha sana kidole Kamara. Kamara kama angetaka kutupigisha shoti, umeona? Angetupigisha shoti hii akaravusha mo. Umeona? Angetupigisha shoti.
Ile pasi ile kwa nyuma ile.
Angeweza kutupigisha shoti, angejifanya kama kachelewa kwenda. Umeona? Tungetoka ile.
Na ile msingetoka ile.
Tusingetoka. Kwa hiyo ni mistake tu ya kawaida. Umeona, ni mistake ya kawaida kwa sababu yeye alikuwa na hesabu zake. Na ule mpira unapokuwa golini, umeona Chagamba, hauoni wewe kama unatoka kwa jinsi, unajua ule mpira ukiuangalia vizuri, unaweza kusema kama vile ulikuwa unataka kama ulikuwa unarudi ndani.
Ulikuwa unarudi ndani hivi.
Kwa hiyo Kamara alijua kabisa umpira nao kama unataka kurudi ndani.
Nitakuja kufunga goli la ajabu hapa.
Maya tuchukulie Kamara labda angesimama, angesema mpira unatoka afu tunakuta kwenye kamba.
Unaingia ndani ungesema alisimama tu.
Angetuambia nini? Ushanelewa?
Na zile kwa Chama kawaida.
Na hata kama angepiga ngumi ungekuwa kona, cross ngaa.
Ndani.
Ingekuwaje? Umeona? Kwa hiyo wana Chagamba ni mistake ya kawaida, ni mistake ya kawaida. Tunatakiwa tuwape heshima Yanga, walicheza kwenye plani. Umeona, kipindi cha kwanza walicheza kwenye plani nyingine. Umeona, kipindi cha pili walienda kucheza kwa plani nyingine baada kutulazimisha kufanya sabu. Kwa sababu sabu ya Blaza Kiamza tumelazimishwa, maana yake mchezaji kapata majeraha. Sabu ya Yusuf Kagoma tumelazimishwa, maana yake mchezaji kama yeye.
Kapata majeraha.
Sasa wakaona kabisa wapi panapovuja.
Panavuja.
Basi watu wakapitisha mvua.
Miraji, kabla sijaenda kwenye maswali ambayo ni technical zaidi, ni kweli tuamini ya kwamba sasa hivi ninyi Simba mmekosesha ladha ya dabi rasmi, kwamba dabi haina ladha tena kwa sababu yenu.
Ndio. Sio kweli. Chagamba, unajua hivi tunaongea mapema kwa sababu tunakuwa tuna maumivu.
Mechi 4 mfululizo Miraji.
Hiyo inajulikana, inakera na inauma. Na unapokutana na mshabiki wote wa Yanga hauna chochote cha kuongea zaidi ya kumpa respect yake. Umeona? Lazima umpe respect yake. Umeona? Nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja wametuini. Umeona, kwa sababu jana Yanga walikuja wengi sana. Sio kawaida yao. Kama mechi hawana uhakika nayo.
Walijaa
Walikuja wengi sana.
wengi mno, kama ilikuwa ya kwao yani.
Na sisi kama ilikuwa ya kwao na sisi tulikuwa wengi sana. Kwa hiyo lazima uwasifu. Umeona, nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Ndani ya uwanja wamecheza kwenye plani, na nje ya uwanja waliweza kushangilia timu yao. Ingawa kwenye kushangilia kwa tunapokezana. Tukiwashambulia wanakaa kimya, wakutushambulia na sisi tunakaa kimya.
Matukio haya
Kawaida bado tujawa na ile morali kama ya Waarabu ya dakika 90.
ya dakika 90.
Ndio tunapokwendea huko. Kwa hiyo bwana Chagamba, kusema ladha ya dabi, umeona, tumeitoa sio kweli. Kwa sababu sasa hivi tuna machungu, kila mtu ataongea. Subiri hapa tushinde michezo mitano mfululizo, umeona, alafu uone kama kuna gepu fulani hivi tumelipunguza, utaona.
Miraji, tutoke sasa huko. Kabla sijaenda nje ya uwanja sasa, mitandaoni kinachozungumzwa, mashabiki wa Simba wengi wamekata tamaa na wanaamini ubingwa basi, baada ya kwamba jana Young African baada ya kushinda ametengeneza gap la pointi na amebakia na kiporo kimoja, na iwapo atamaliza kile kiporo chake atakuacha ninyi pointi 5. Sasa issue inayokuja hapa ni kwamba mashabiki wengi wa Simba wanasema ubingwa wao basi. Wewe uko upande gani?
Unajua Chagamba, unaweza ukaungana nao na unaweza usiungane nao. Ushanaelewa? Kwa sababu Chagamba, wewe kama ushindi mechi zako, si ndio? Sasa unakuwa vipi na matumaini ya ubingwa?
Kama ushindi mechi zako.
Hey, kwa sababu la ya ubingwa, shinda mechi zako, haina haja kumsikilizia mwenzako. Umeona? Na Chagamba, usipende kumpigia mahesabu mwenzako kama atamweza Yanga wakati wewe umemshindwa. Umeona? Unatakiwa kwanza wewe umweze, alafu ndo umkumbushe mwenzako, oya, piga pale.
Yaani ndo wewe umeshindwaje?
Yale mwaka jana acha. Si umeniona mimi, piga pale. Lakini wewe hujapiga.
Sasa unamwambiaje mwenzako piga pale?
Wewe umeshindwa, wewe unamtuma mtu mwingine.
Kwa hiyo hao wanaosema matumaini ya ubingwa basi washapiga plani zao. Kama sisi tumeshindwa kumpiga Yanga. Umeona, na Yanga unaona kabisa userious wao kwa kila aina ya mechi ambayo wanapohitaji pointi 3 au wanapohitaji kitu fulani watoke hatua fulani waende hatua fulani, wanakuwa userious kweli. Umeona, wanaona kabisa hakuna mtu mwingine wa kumfunga Yanga. Kwa hiyo wanaona kabisa na hakuna mtu mwingine wa kumsimamisha Yanga. Kwa hiyo kwa hilo unaweza kuungana nao, lakini kwa mimi naweza kusema ni bado. Umeona, ndio kwanza mchezo huko tu sisi wa 6, Yanga ana mchezo wa 5, umeona tuna michezo 24, Yanga ana michezo 25. Umeona ni bado ligi. Umeona, lakini wana point ya kuongea ukiwasikiliza vizuri. Ubingwa mzuri?
Hii inakuja.
Mbio za ubingwa au ubingwa mzuri. Umeona? We shinda michezo yako bila kumsikilizia huyu Kasulu na nani.
Yaani usianze kuleta maombi.
Sio. Wewe umeona kama vile tulivyompiga Azam. Coast unapiga, Yanga unapiga. Watajua wenyewe.
Yaani wao
Lakini Yanga watu walikuwa wanasema Yanga mbovu. Mimi nilikataa iko kitu.
naikumbuka hiyo.
Unakumbuka nikakwambia Chagamba sio kweli.
Naikumbuka. Mbona wanatengeneza nafasi tena nyingi?
Mtu aruhusu goli, mtu anatengeneza nafasi, unasemaje?
Piga pasi 500
Haya. Inakuwaje mtu anapiga pasi 500 mpaka 600?
na chansi 6 za wazi
Huo ubovu unatokea wapi? Sasa leo hii watu wanaenda kumpa ubingwa Yanga. Sasa unampaje ubingwa mtu mbovu?
wakati wamezeeka.
Nilikwambia Chagamba, baada ya dabi tutaiheshimu Yanga.
Miraji, sasa turudi upande mmoja.
Gamba, gamba, gamba.
Turudi upande mmoja sasa. Jana mashabiki wengine wametoka na mlaumu refa. Wanasema refa alikuwa upande mwingine na aliwanyonga Simba na kuna penalti aliwanyima Simba.
Ni kweli Chagamba, ni kweli Kayoko jana hakuwa vizuri, hakuwa vizuri. Unaweza, yani unajua Chagamba, unajua ile dabi ukiiangalia vizuri, umeona, unaona kabisa kama marefa kuna kitu fulani wanainyima ladha ya dabi. Umeona, lakini Chagamba, tujiulize kitu kimoja.
Kipi hicho?
Hivyo hivi vitu ambavyo vinatokea kwa marefa yetu hatuvijui.
Hivi vipo mbona muda tu?
Vipo eh? Haya, tujiulize tena. Sisi Simba hatujawahi kupata faida ya marefa msimu huu?
Mimi naikumbuka hiyo ilikuwa
Mimi sitaki uniambia sijui unakumbuka. Sisi Simba sio msimu ulioisha, msimu huu hatujapata faida ya marefa.
msimu huu yupo kijana mlimnyonga hivi. Mimi najua mlishai kupata.
Tushai kupata. Sasa Chagamba, kwa nini sisi tunalalamika? Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Ubaya ubwela upo mdomoni, haupo moyoni.
Upo mdomoni.
Haupo?
Upo, haupo moyoni.
Haupo moyoni. Sijui unanielewa? Yaani ubaya ubwela unajua ni neno moja kubwa sana, afu ni neno ambalo lenye maamuzi ya kikatili. Umeona? Lakini aliendani na vitendo.
Yaani ninyi ubaya ubwela uko tantana. Ila kwenye vitendo
Sisi Chagamba tunajenga timu.
ndio.
Timu unaiona, benchi la ufundi unaona jinsi linavyopambana, wachezaji unaona jinsi wanavyobadilika, si ndio? Tujiulize, je, viongozi wetu nao wageni?
Wageni wa nini?
Benchi la ufundi na baadhi ya wachezaji 90% ya Simba ni wageni, na unaona jinsi wanavyobadilika.
Ndio.
Benchi la ufundi kazi wanaofanya, umeona, na hata ukiangalia wachezaji unaona kabisa jinsi wanavyopambana, unaona kabisa wapi tunaelekea. Je, viongozi wetu nao ni wageni?
Sio wageni.
Sasa kwa nini tunalalamika kuhusu marefa?
Kwamba wanafahamu.
Kwa nini tunalalamika kuhusu marefa? Yaani leo hii mwalimu kama mwanafunzi, mwanafunzi ndo kama mwalimu.
Mwalimu hii kodi sasa malizia Miraji.
Leo hii mwalimu kama mwanafunzi, mwanafunzi kama mwalimu.
Afu mwanafunzi walishaelewa.
Tunalalamika marefa. Hatujapata faida sisi na marefa msimu huu.
Walishaelewa tayari.
Kama hatujapata faida na marefa msimu huu, Chagamba, tuna haki ya kulalamika. Lakini kama tumepata faida msimu huu na marefa, tukae kimya.
Miraji.
Alafu nikukumbushe kitu kimoja. Unaikumbuka Yanga Day moja, sikumbuke mwaka gani, lakini mgeni rasmi alikuwa rais mstaafu Jakaya Kikwete.
Mheshimiwa Jakaya.
Unakumbuka kuna maneno aliongea.
Naikumbuka. Aliongea mengi.
Kuna maneno aliongea watu wa Yanga nyewe wanajua. Alafu katika neno moja nakukumbusha, aliwaambia watu wa Yanga, mnakuwa wanyonge sana mnapokuwa viwanjani, wabaridi. Alafu hapa kati hapa kuna maneno aliongea. Chagamba, kaisikilize tena ile hotuba ya mheshimiwa. Ile ni kodi walichukua hivyo toka mheshimiwa ongee ile speech. Yanga hakuchukua miaka miwili. Hiyo hapo hiyo. Hiyo hapo hiyo.
Kwa ile ni kodi waliambia. Tena wakaambia
Ehe, sasa kipindi hiko walivyokuwa wanaongea ile kodi, viongozi wengi wa Yanga ndio walikuwa wanakuja Kwa hiyo walikuwa wanakumbushwa nini cha kufanya. Umeona upande wenu na upande wa mashabiki wenu. Nini cha kufanya Gamba. Umeona watu wanafanya kazi. Maana yake kipindi kile walikuwa wanafunzi. Kipindi hiko si viongozi wetu walimu. Na ndo tunao hawajabadilishwa.
Hawajabadilishwa.
Sasa hivi eti viongozi wetu wanalalamika marefa.
Miraji.
Gamba, Gamba.
Miraji.
Mimi Kayoko yaani nina sababu yangu ya kumlaumu.
Ndio.
Ule ni mchezo mkubwa. Umeona? Anatakiwa awe makini sana kwa sababu matukio yote yaliyofanyika yupo karibu. Kwa mimi, lakini sitaki hata kiongozi mmoja wa Simba alalamike kuhusu Kayoko kwa sababu anamjua Kayoko. Umeona? Na sisi tushapata faida kuhusu marefa msimu huu. Wakae kimya. Wasongee chochote. Si unanielewa Gamba?
Nishakuelewa.
Alafu kuna baadhi ya viongozi wa Simba wasitumie nguvu nyingi kutuaminisha wao ni Simba.
Wasitumie
nguvu nyingi kutuaminisha wao ni Simba. Sijui unanielewa?
Ngoja kwanza Miraji, unamaanisha nini? Kabla hatujaenda huko kwanza.
Nisikilize Chagamba.
Viongozi
Kuna baadhi ya viongozi wa Simba wasitumie nguvu nyingi kutuaminisha wao ni Simba.
Yaani ukimaanisha ni mashabiki au wanachama wasitumie nguvu kuwaonyesha kwamba wao
ni Simba. Na matokeo ya jana yamewauma. Kama matokeo ya jana yamekuuma, mbona kazi yako hujacheza vizuri? Pati yako mbona hujacheza vizuri? Kwa nini hujaacha watu uhuru wakupe faraja? Alafu unakuja kutuaminisha mbele ya maiki ya Chagamba, unaleta tempa, unawatukana kina Chagamba. Wanakosa gani wakina Chagamba?
Miraji.
Kwani wao ndio wamecheza?
Miraji.
Wanakosea kukuuliza?
Miraji.
Kwani kuna swali baya walokuuliza?
Sasa Miraji, Ngoja baada ya mchezo kumalizika sasa.
Gamba. Wewe nisikilize Gamba, hata baada ya mchezo kumalizika, rudi nyuma kabla hatujacheza hata mchezo mmoja. Nilikwambia Chagamba, sitowaamini viongozi wa Simba mpaka pale watapotimiza malengo yetu ya msimu huu.
Naikumbuka hiyo kauli.
Unaikumbuka eh?
Ndio.
Unaikumbuka?
Ndio.
Hey, Chagamba. Chagamba. Jana nimesikitika sana. Umeona?
Ndio.
Kuona kiongozi mkubwa wa Simba anaenda kutoboa puto mwenyewe. Sasa Chagamba, mimi niliongea kama jamani, viongozi wa Simba sio wa kuamini mpaka watapotimiza malengo. Angalia kitu alichokifanya Magoli. Kile kitu natakiwa nifanye mimi, Magoli achukue ile message akaoneshe wachezaji.
Mlistahili mfanye nyie mashabiki.
Sisi mashabiki ndio tulitakiwa tufanye vile. Magoli achukue ile message akaoneshe wachezaji wetu. Jamani, mmeona? Huyu mara moja. Huyu Simba zaidi ya Simba. Unamjua Musa mara moja? Unamjua? Huyu ndo babu yake Musa mara moja. Huyu Simba imezaliwa kwao. Umeona anaweza kiongea huyu? Na alikuwepo VIPB. Magoli ndo anatakiwa kaoneshe wachezaji. Lakini leo Magoli ndo anatuonesha sisi. Sasa mimi nikisema siwaamini viongozi wa Simba unanikataa vipi?
Kwa hiyo katoboa puto.
Sasa Chagamba, unaenda kupiga kelele na mchezaji wako kwenye hadhara.
Mbele. Lakini labda zile ni hasira kama mnavyofanyaga nyie mashabiki.
Chagamba, wewe ni kiongozi.
Labda kama mnavyofanyaga nyie.
Wewe ni kiongozi. Wewe ni kiongozi.
Kiongozi.
Yaani vile vitu sisi vya hasira, wewe vifanyie kazi kimya kimya. Vifanyie kazi kimya kimya.
Kazi kimya kimya.
Kwa nini hao wanaongea? Wana haki. Kwani wewe Chagamba ushaona sisi tumelalamika kuhusu usajili?
Hapana.
Hakuna.
Hapana, watu wengi wameridhishwa.
Hauwezi jana ukamlaumu mchezaji yoyote. Wachezaji jana wamepambana sana. Ila sisi tunachozidiwa, mwalimu kawa mwanafunzi, mwanafunzi kawa mwalimu.
Upande wa uongozi.
Ndio maana leo tunamlaumu Kayoko. Ni mtu ambaye sasa mtu unamjua unamlaumu vipi?
Kwamba kwamba mnamfahamu.
Gamba, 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 Gamba. Chagamba, mimi viongozi wa Simba sasa hivi si asubuhi. Si asubuhi. Si nimesimama na wewe hapa, kikaa kiongozi wa Simba akiniambia mara moja sasa hivi asubuhi, nitatafuta kitu cha kujithibitishia kama kweli sasa hivi asubuhi. Nipo hapa hapa nje, lakini kauli akitoa kiongozi wa Simba nitatafuta kitu cha kujithibitishia kama hii ni asubuhi. Sio ndani, nje.
Nje.
Lakini kiongozi wa Simba tu akiniambia hii asubuhi, nitatafuta kitu cha yaani nijithibitishie kweli asubuhi.
Na unaona kama jua lile Kweli asubuhi. Yaani kwa nini yani?
Lakini ukiniambia wewe Gamba, fresh, si asubuhi.
Kwa nini? Yaani kwa nini? Yaani kwa nini?
Siwaamini. Si umeona jana? Au jana hujaona?
Wamekataa interview.
Hujaona? Magoli ana cheo gani Simba?
Mpaka semaji lako.
Magoli ana cheo gani Simba? Mkurugenzi wa bodi yule. Katika viongozi wa bodi yupo. Haya, angalia kitu. Na katika kamati ya usajili kahusika. Yeye ndio aliyomleta Chama, yeye ndio aliyomleta Fernandez. Yaani ana ubora mkubwa, lakini angalia kitu anachokifanya. Ndio maana nikakwambia sitoamini viongozi wa Simba mpaka tutapotimiza malengo yetu. Wakiandaa timu tunashinda mchezo, well done.
Huenda na wao hawakutarajia matokeo ya jana.
Chagamba, huu sio muda wa kupiga kelele. Huu sio muda wa kupiga kelele. Timu tumeiona, benchi la ufundi limefanya kazi yake, tuangalie mbele. Lakini wao ndo wanatuletea sisi kelele. Wao ndo wanatuletea sisi sasa tuwaone kabisa sio watu wazuri.
Ila Yanga
Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Yanga wanacheza kweli dabi.
Wale jana waliona wako serious, kocha anatoa kiungo anatia striker.
Oya, unaona kabisa mechi wanaitaka baada ya kuona tayari tushakuwa na mapungufu. Pengo la Abdulrazak Hamza na pengo la Yusuf Kagoma Chagamba limetugharimu kimbinu.
Sasa vijana katieni pressure pale.
Katieni pressure pale, kuna kitu. Ndio maana Chagamba nikakwambia Chagamba, huu mchezo akiingia Chama tutoki.
Pale tunapata kitu pale. Imeisha. Kuna mtu akawa anasema
Kwa sababu mimi Chagamba kila ubora wa mchezaji na ujua, aidha wa Yanga au wa Simba, najua mchezaji huyu akiingia dakika hizi hatabadilisha nini.
atabadilisha nini? Ndio.
Mchezaji huyu kama mchezo akianza kwa ubora wake mchezo unamkataa. Ndio maana siku zile nilikwambia Mesha Kielia ule mchezo angeanza ungempalia. Umeona? Lakini akiingia kipindi cha pili lazima sisi tufe, kwa sababu tulitumia nguvu mno.
Amekuja kuwekwa
Kwa hiyo ukiingiza wachezaji kama wale lazima ufe. Chagamba, usiwaamini viongozi wa Simba hata kama akikwambia mchana na mchana kweli unaouona. Tafuta kitu cha kujithibitishia kweli huu mchana.
Linapokuja swala la dabi.
Natambua kauli yangu ninavyokuambia. Mwalimu kageuka mwanafunzi. Mwanafunzi kageuka mwalimu. Na mimi nakwambia Chagamba, na bado. Na bado. Na mimi nakwambia mashindano ya kimataifa tunafanya vizuri kwa sababu hii. Kwa sababu hii.
Moja. Moja.
Acha watu wavae nembo za mama. Haki ya Mungu nakwambia. Peke yetu hatuwezi. Chagamba nisikilize mimi.
Hamwezi.
Peke yetu na viongozi wetu hatuwezi. Haki ya Mungu nakwambia. Mimi hata msaafu nipe nashika.
Bwana.
Nakwambia Chagamba, nipe hata msaafu. Sisi na viongozi wetu kimataifa hatuwezi. Tuishukuru sana serikali yetu. Mimi nakwambia Chagamba, kimataifa tuishukuru sana serikali yetu.
Serikali.
Inatoa sapoti kubwa mno mno. Lakini kama serikali yetu ingekaa mbali, haya Ahli Tripoli pale pale kwa Mkapa pale tungesikia baridi. Pale pale kwa Mkapa tungesikia baridi.
Mngesikia baridi. Miraji.
Mimi nakwambia Chagamba, kwawa wakikwambia asubuhi, hata kama upo nje unaona kweli asubuhi unakuja kulivizia jua, jihakikishie.
Miraji. Bwana, kauli zote ambazo Miraji anazizungumza hajaanza leo, na tunatamani kama tungekuwepo nyumbani kwetu wengi wangeelewa. Ni kwamba ana mwendelezo wa kuvizungumza hivyo vitu. Kwa hiyo leo sio siku ya kwanza kuvizungumza. Amezungumza muda mrefu, lakini kwa bahati mbaya ilikuwa ngumu kumuelewa kwa kipindi hicho, lakini kama wanaanza kuelewa.
Chagamba, mimi nitaungana na viongozi wa Simba msimu huu watapotimiza malengo yao.
Kama wanakuelewa.
Mwakani mimi nitaungana nao.
Mwakani sasa vipi kama
Kwenye mashindano ya kimataifa sina hofu na Simba. Wallahi wa billahi na kwa pia. Mashindano ya kimataifa sina hofu na Simba. Kwa sababu nimekutajia, serikali inatupa nguvu kubwa sana. Inatupa msaada mkubwa sana. Mimi nakwambia Chagamba, wewe huoni, hauoni, lakini mimi ndo nakwambia peke yetu Al Ahli Tripoli angetuchomoa. Amini Chagamba. Hayo mengine yanakuja kishabiki tu. Sijui hatujapewa hiki, si wewe Chagamba. Chagamba, wewe hujui. Hujui. Kwenye mashindano ya kimataifa serikali anatusaidia pakubwa. Kweli Chagamba, mimi nakwambia anaposema mama na football. Kweli mama na football kwenye mashindano ya kimataifa. Ila kwenye ligi mama anasema nyinyi kwenye ligi wote nyinyi wanangu, mnafahamiana na ili ligi yenu.
Sisi mnafahamiana. Mimi nataka leo bora achukue.
Kila mtu sasa afanye maujanja yake, ndo pale mwanafunzi anakuwa mwalimu, mwalimu anakuwa mwanafunzi. Ila kimataifa huyu mwanafunzi wala hawi mwalimu, anarudi kwenye sekta yake ya wanafunzi, anafanya yake.
Dabi. Dabi sasa hivi inatabilika sasa hivi.
Dabi, dabi.
Sasa hivi.
Yaani dabi sasa hivi Chagamba sasa hivi dabi, tabiri udogo wa magoli tu. Basi. Lakini kwenye kufa alafu anatumia nguvu nyingi kutuaminisha tu ameumia. Tunaijua hiyo. Hiyo tunaijua baba hiyo.
Bwana, nilikuwa na Miraji mara moja kwenye Touchline ya Finest Online ambapo tulikuwa tukizungumza dabi, mchezo pekee wa ligi kuu ambao jana ulikuwa unachezeka tarehe 19 mwezi wa 10 2024, lakini kilichozungumzwa ni hicho na yako mengi ambayo yamezungumza, lakini kilichotokea ndio hicho ambacho mnakifahamu. Lakini hivi sasa Tanzania ni ya kijani, njano na nyeusi kwa mbali. Achana na hizo rangi zingine ambazo unazifahamu ziko upande mwingine. Young African wamedominate Dabi kwa hivi sasa. Tunasema ya kwamba tumemaliza hapa, lakini tulikuwa tukiwezeshwa na MJ Insurance Company ambao wanakupa bima kulingana na changamoto ama kile unachokipitia. Wako na bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini vile vile wako na bima kwa ajili ya makazi, nyumba yako ile inahitaji bima, bila kusahau ya kwamba wako na bima kwa ajili ya ujenzi ama bima ya wakandarasi. Na nisikusahaulishe ya kwamba bima kwa ajili ya biashara inapatikana MJN ambao wanapatikana Victoria Press, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Bila kusahau ya kwamba kupitia QR code pekee unaweza ukascan na kukata bima yako mtandaoni. Na usisahau kitu kingine ya kwamba mawakala wa MJN wanapatikana Tanzania nzima, huku wakifanya kazi masaa 24 kukupa wewe bima. Kauga Kanzu Classic, Islamic Classic Wear na kupamba maharusi wa kiume ambao wanapatikana mtaa wa Tanga na Arusha pale Ilala, lakini tawi lao kuu ama tawi lao jipya lipo Dodoma, Masjid Gaddafi pamoja na Arusha Road. Fika pale na ukifika either MJN ama Kauga, ambie mimi ni familia Finest. Miraji utakuzungumza.
Leo Kayoko, kesho GSM.
Leo Kayoko,
Kesho GSM. Meza hiyo.
leo Kayoko, kesho GSM.
Leo Kayoko, kesho GSM.
Mi kodi hizo siku hizi nazielewa.
Leo Kayoko, kesho GSM.
Kesho maana yake ni kwamba mimi nishaelewa. Nataka niongee tu na familia. Nataka niongee na familia.
Leo Kayoko, leo tunaondoka na Kayoko, tunaenda kujifichia kwa Kayoko, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kesho GSM. Yanga wanacheza dabi. Nisikilize Chagamba. Yanga wanacheza dabi. Yanga wanachukua pointi 3.
Miraji.
Nyinyi si mna klabu yenu, si mna majumba yenu? Hizo lawama nendeni kwenye klabu yenu na majumba yao. Wao hayawahusu.
Sio mambo yao, sio shida zao.
Sio mambo yao, sio shida zao. Ile dabi.
Ile dabi.
Kama mtu yote hajapata faida msimu huu na marefa, timu yoyote ije mara moja.
Timu yoyote ile.
Mimi JKT sijapata faida na marefa, aje hapa.
Hamna kifo kinachokosa sababu.
Aje hapa Chagamba. Wale wanacheza dabi.
Yaani wanacheza dabi.
Wale wanacheza mpira, uongozi na tustini bwana wewe.
Miraji.
Wewe vipi babu, mpira unaongozwa na tustini?
Miraji. Miraji. Hamna
Mpira unaongozwa na watu wachache tu.
Miraji. Hamna kifo kinachokosa sababu.
Wewe angalia sasa, kwa mfano ya jana sisi tungeshinda, tunampa hongera kiongozi gani? Na kuuliza wewe, jana sisi tungeshinda, tungempa hongera kiongozi gani?
Kila mmoja waga anachagua wako.
Yanga jana wameshinda, hongera wamempa nani?
Mtu mmoja tu.
Mmoja tu. Mpira ndio unaongozwa hivyo Gamba. Mpira unaongozwa mpaka na wajukuu. Babu, mjomba, mpira gani huo? Tuendelee na Simba yetu, ila nakwambia kweli Chagamba, meza kimataifa mnyama atafanya vizuri. Sababu nishakwambia.
Nishaelewa.
Nishakwambia. Sisi wenyewe hatuyawezi.
Ila mimi nimeamini ya kwamba hakuna kifo kinachokosa sababu. Utaambiwa alizeeka.
Nakwambiaje? Leo Kayoko, nisikilize. Kifo kinachofuata GSM.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Natamani sana tungekuwepo nyumbani.
Ha?
Natamani tungekuwepo nyumbani.
Maisha mapya, uswazi Chagamba, mitihani, mitihani, mitihani.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Achilia comment hapo chini alafu tujue nini kinaendelea.